Jilinde, heshimu amri zangu. Kuna mwenye swali? Neutral corner. Seconds out of the ring.
Referee kashasema seconds watoke nje ya ulingo. Tunaenda round ya kwanza.
Akishinda stori inakuwa chache, akidundwa stori ni kubwa. Anakutana tena na Shaban Kaoneka, yeye anavyomuita, lakini Shaban Kaoneka, kwa wale ambao mwafahamu, wasi ameweza kutambulisha kipapi papi kile ni Mandonga, na huyu mwenye bukta nyeusi ni tajiri wa Chunya Shaban Kaoneka, bondia mzoefu.
Shaban Kaoneka ni bondia mzoefu na bondia mwenye experience kubwa sana kwenye maisha ya ulingoni, kwamba amecheza na mabondia kubwa kubwa ikiwemo wengine sasa hivi wamekuwa professional zaidi, lakini Karim Mandonga kama tunavyomjua ni bondia wetu naye pia anakuja vizuri bro, anakuja vizuri na mtu anafanya mchezo wa ngumi uweze kuwa watu wanaofuatilia wingi sana Karim Mandonga. Kwa hiyo tuone leo amekuja na kitu gani siku ya leo kwa mechi yake ya marudio na Shaban Kaoneka.
Mimi aida nisicomment chochote, maana Mandonga atasema Patrick Nyembela alisema. Kwa hiyo mimi niko hapa kuifuatilia game, lakini namuona body structure yake imebadilika, sio Karim Mandonga yule. Unaona jinsi gani ambavyo yuko au amerudi katika ule mfumo alikuwa nao zamani sana wakati ana train na kina Francis Cheka. Karim Mandonga mtu kazi, ukimwangalia jinsi alivyotoa macho unajua kabisa kwamba anataka kupania. Kuna ngumi fulani zinatokaga kwa bouncers zile. Lakini sio Karim yule ambaye alikuwa anakuja kupiga ngumi kwa papa papa. Unamwona kabisa Karimu ana tahadhari zote.
Ya, anatahadhari, inaonekana pia anafundishwa skills ndogo ndogo za kwamba kwanza raundi ya kwanza inabidi uanze vipi, na tunaona anaanza kupiga jab vizuri na anaweza kusoma mchezo vizuri dhidi ya mpinzani wake.
Yeah.
Maana mara kwanza alikuja bila tahadhari na kilichotokea nadhani wote tuliona Tanzania. Sasa hivi amekuja kwa tahadhari, tuone atatuonesha kitu gani siku ya leo.
Ni pambano ambalo moja mapambano yalikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana. Karim Mandonga mtu kazi anatisha pale kupeleka, anamwambia Kaoneka tulia, umeama Mbagala leo kupeleka Chunya. Hata kama vijana wa Mbagala wamekuja hapa
Lakini Mbagala bado kwake. Kwa lazima anatuwakilisha vizuri Mbagala.
bado kwake. Bwana wewe, bwana Nyamala umeoa, Mbagala upo, Mtoni upo. Vipi basi kuelewi choki, una ndoa ngapi hizo?
Kijichi nipo kote kwangu.
Bado hamna ngumi yoyote ambayo imepigwa mpaka hivi sasa. Bado mabondia wanaangaliana.
Tahadhari imekuwa kubwa sana, lakini pia umakini na nasema ni tahadhari na umakini pia.
Au ni hofu? Ni umakini au hofu?
Yaani kila mmoja ameamua kuanza kwa gia chini akichukua taarifa ambayo of course mara nyingi huwa ni kawaida sana kwenye round ya kwanza. Ni round ambayo inakupa wewe taarifa za mpinzani wako, kujua baadhi ya taarifa ambazo utazitumia kama faida kwenye round zinazofuatia. Ingawa kwenye hii fight, I mean, kwenye hii round ni ngumu kuchukua taarifa yoyote kwa sababu nimeona hakuna bondia ambaye amekuwa alijaribu.
Sasa wakina Tobias umeweza kuona hapa, Rabi, Matthew wameingia, wako ulingoni, lakini mpaka Hamisi Mtambo yeye mtu wake ni Mandonga tu, mtu kazi.
Yeah.
Mpaka professional player Simon Msuva naye yupo ndani hapa amefika.
Nimemuona Simon humu ndani.
Wapo wengi, mwa Kibabage pia yupo hapa.
Kuna shughuli
Yes, ni event ambayo imekusanya watu wa michezo tofauti tofauti.
ulitueleza wewe, inaitwa nini ile
Hii sio tu boxing event.
festival?
Yaani ni festival ambayo imechukua watu kutoka matawi tofauti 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 ya michezo.
Safi kabisa. Nimemkosa tu Selemani Matola, lakini Walter Harrison na uhakika naye yupo hapa. Shughuli bado ipo. Karim Mandonga na Shaban Kaoneka sasa wapigane. Sasa wapigane, yani imetosha sasa iko ambacho kinafanyika. Wapigane, hata kama jebu inatembea nini na kwenda, wapigane. Manake hii naitegemea kuiona kwa Kibwana na Nkane. Nategemea nione hivi, sio kwa mabondia ambao watu wametoa hela kuja kuangalia, watu wamelipia kisumbuzi.
Yeah.
Nataka nione nataka ngumi.
Naona taratibu Shaban ameanza kuiacha mikono yake itoke. Nimeona amekuwa akitumia jab yake mara kadhaa kujaribu kuchukua baadhi ya taarifa, kuona okay, nikimpiga jab ana react vipi.
ili aweze kutumia kama faida.
Choki, ukiona kama inakuwa kama hivi, yani mnapigana, mwenzako anakutegea anakutegea, nini ambacho kinafaa ubadilishe mwanze kupigana kweli?
Ya, inabidi sasa wewe ubadilishe mchezo kwa sababu kila mmoja atakuwa anamtegea mwenzake, afu round zinakuwa zinaisha. Kwa hiyo hatuwezi kuonesha mchezo mzuri, hatuwezi kuonesha furaha nzuri kwa mashabiki. Kwa hiyo mmoja inabidi ajitoe aweze kutafuta namna ya kuweza kushambulia kwa mwenzake.
Aida, unafurahi, tabasamu la nini hilo?
Nimevutiwa na hiyo low jab kapiga Shaban Kaoneka, na baada ya hapo nikamwona Karim ana move na uppercut ndefu ambayo kama pengine Shaban angekuwa karibu basi ilikuwa ni usiku mwema, maana alikuwa amejiexpose kwa counter yoyote ambayo ingefuata baada ya pale
Oh, kidevu hicho lakini sio cha zamani cha Mandonga.
Lakini unaona
Shabani anamtafuta. Shabani naye anajaribu ku restore energy. Ni mmoja kati ya mabondia ambao zamani walikuwa wakipigana, anataka amalize mapema.
ya.
Kwa hiyo kama hajafanikiwa kumdondosha mtu katika round tatu, anakuwa tepe tepe.
Na bado movement yake ile ile bado anayo ya kuweza kumsogeza kwenye canvas Karim Mandonga. Na tunamwona Mandonga mpaka sasa tuoni ngumi yote ya madhara alotoa aloweza kushambulia mpaka sasa. Naona Shaban Kaoneka anazidi kupiga jab, jab juu, jab tumbo na kukaba engo kama unavyoona hivyo, right hand,
Mandonga yeye furaha yake ni ukumbi kuchangamke na ufurahi jinsi anavyopiga vitokala nyingine ya kidevu.
nice uppercut kutoka kwa Shabani Kaoneka.
Mwisho wa raundi ya pili katika raundi sita
Haya, mwangalie, huyu ni Mandonga, huyo. Mandonga hajapigwa knockout mpaka dakika hii, lazima apige saluti.
mchezaji mwenye nguo ya bluu,
Aidan na Choki Choki amezungumzia hapa hata jinsi gani unaweza kumfanya mwenzako apigane, lakini so far I have to declare bado sijaona ngumi, na sijakipata kile ambacho nime expect kwa Karim Mandonga, lakini vile vile kwa Shabani Kaoneka kwamba you here sawa kuentertain.
yeye akiwa amevaa za rangi ya zambarau, lakini katika kona ya bluu ni Shaban Kaoneka Tajiri akiwa amevaa nguo nyeusi na rangi nyeupe pembeni.
au kumletea shida yoyote. So imekuwa ni fight ambayo mpaka sasa haijawa active sana juu, kwa maana mikono kutoka wakipigana, tahadhari pengine imekuwa kubwa sana kwa wote wawili.
Haya, ni pambano la raundi 6 tukiwa tunacheza raundi ya tatu. Shaban Kaoneka dhidi ya Karim Mandonga. Kama umfahamu Karim Mandonga, ulikuwa ukimsikia sikia tu, ni huyo mwenye gloves za rangi nyekundu, na Shabani Kaoneka gloves zake ni za rangi ya blue. Kelele nyingi, mashabiki wakiwa wanahamasisha kila mmoja na la kwake, lakini hiki ndio ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa kwa mabondia hawa. Lakini wakati unaona hili linaendelea, jiandae kwa moja ya ngumi kali sana, Roren Jafet dhidi ya
Saidi Bwanga
Shughuli. Bado wanatafutana, bado wanatafutana. Ile sasa sijui ilikuwa ni uppercut au ni mid uppercut, au unahitaji au ni semi ile
Yeye atatuambia mwenyewe akiwa anafanya mahojiano na
au ndio kilumbilumbi ile. Hey! Hey, hey. Nilizani kilumbilumbi imemgeukia yeye. Alizungumzia vizuri na ameomba ambulance 4 ziwepo hapa. Ambulance ziko 6. Bado anatafuta panchi yake Shabani, anapeleka ngumi pale. Ukiona umati wote huu Aidan, hasa wakina mama ambao wamejaa hapa, wao wametaka kumwangalia tu Karim anafanya nini Mandonga. Raundi inasogea hii, very slow game, lakini hamna ambaye amekasirika. Kila mtu anacheka humo ndani. Hiyo ndio nyota ya Karim Mandonga.
kabisa. Ya.
Nikikupiga kama na ukinipiga kama.
Nimekupiga kama nimekupiga tu. Ya.
Yeah, hii ni boxing. Anapiga pale. Anakuambia Muhammad Ali alikuwa anakuambia float like a butterfly.
ile inaitwa Ali Shafo. Ali Shafo.
Alishafo ile. Akitaka kufloat kama kipepeo
Muhammad Ali alikuwa akifanya sana zile wenzake anapigana.
wanamwambia fanya tena. Anapiga jab pale Kaoneka. Kila Mandonga anapoweka kichwa ndo mkono ule unapokwenda. Haina wenyewe hiyo.
Mandonga sasa hivi naona yupo mzito sana.
Amekuwa na Evi kama alivyopigana na Golola nadhani.
Amekuwa mwili umeongezeka zaidi.
Ya, ni kweli. Sababu nakumbuka fight yao ya mwisho na Kaoneka ilikuwa kwenye kilo 76.
Mwisho wa raundi ya tatu katika
Yeah.
Lakini baada ya pale Mandonga amekuwa akicheza kwenye kilo 80, kwenye cruiserweight kuanzia kilo 81 huko.
katika ile kona ya blue.
So
Wazee wetu kutoka kwenye Europe
Well, nini ambacho naweza kukiongelea Choki? Hiyo ni ngumi. Yani kila ukiangalia kila round ngumi ambazo zimeland,
Yeah.
Mandonga amekuwa akichukua nyingi zaidi, lakini zinaenda kila baada ya dakika 5. Round ya 4 kati ya round 6 ambazo zinachezwa katika mchezo huu wa Karim Mandonga dhidi ya Shaban Kaoneka. Naona Kaoneka anapeleka ngumi akiwa anamtafuta Mandonga kwenye kona. Mandonga anatoka, baada anasogea, Mandonga anapeleka pale. Mandonga anaenda anashambulia, Mandonga anaenda, Mandonga anatisha, Mandonga ana swing, jab za Kaoneka hizo zinakwenda mkumbatio tena,
ukiangalia kuna uppercuts kama mbili tatu hivi Kaoneka ame attempt kuzipiga na hazijafanikiwa. Lakini endapo kama akiendelea kufanya hivi, naona kuna uwezekano wa kuweza kunasa, kwa sababu ukiangalia hata Mandonga muda mwingi kidevu kinakuwa kiko juu kwa kinavutia mazingira
itanasa.
Yeah.
uppercuts ambazo nimeona Shaban Kaoneka amejaribu kuzipiga.
Kabisa.
Dakika ya 2 hiyo au dakika ya pili tunazidi kusogea, tukiangalia ambacho kinaendelea kwa mabondia hawa. Mkumbatio umekuwa ni mkubwa sana, na mara nyingi wanasema kwamba ngumi za uzito au heavy, kwa ukipata mabondia ambao sio wa kutembea, zimeondoa ule mvuto kutokana na aina ya upiganaji ya mabondia wenyewe. Labda umuondoe Yushki tu,
Yeah.
yeye ana masiala, ukikanyaga unakutana nayo.
Yaani Usyk ni mabondia wachache sana ni kwenye vizazi wanatokea watu kama wale ambao wanakuwa na uwepesi na movements aina ile kwenye heavyweight.
Ndio.
Huwa mara nyingi heavyweights wengi wanakuwa hawana movements nyingi sana kama ambavyo pengine mabondia wa madaraja mengine ya chini wako nayo. Wanakuwa ni wachache sana of course. Kama kina of course Tyson Fury ni bondia mwingine ambaye ana movements nyingi sana na nzuri mbali na uzito ambao yuko nao.
Haya, wameanza kumwamsha apigane. Mandonga Mandonga ndio kelele ambazo zinapigwa katika uwanja huu. Kila mmoja akizungumza kwake, anapiga jab zile, lakini bado wamerudi pale pale. Mandonga na swing. Upepo unauona pamoja na kwamba hamna kilichotembea, lakini unaona
Nice.
hii alitaka kumaliza hii.
Nice combination.
Lakini si Mandonga yule, kichwa kinatembea kidogo.
Safi kuna
Kichwa hakijaganda sehemu ile ile. Still bado jab zinapigwa. Shabani Kaoneka tajiri wa Chunya, wakiwa ana swing. Karim Mandonga. Hii kama ni aina ya mziki kwa old timers watakwambia ni blues. Kama ni mziki hii ni blues.
Mwisho wa raundi ya nne
Haya, kila mmoja na vituko vyake.
sita, red corner Shaban Kaoneka, blue corner.
Huyu anacheza reggae, huyu anapiga saruti. Yeye na vituko vyake ni vile vile.
Mchezaji wa mpira wa miguu wanapojirusharusha, Mandonga utafikiri anapigana hata raundi moja, Kaoneka vile vile. Wageni wetu usiku huu
Choki pamoja na Aidan bado tunaangalia zile game ambazo tunamaliza nazo.
Yeah.
Ni raundi ya 5 kati ya round 6. Shaban Kaoneka dhidi ya Karim Mandonga. Mambo festival inaendelea kama kawaida. Ngumi inapigwa, festival inapigwa. Shughuli ni mwendo mdundo.
oh.
Ameonyesha ingekubali.
Hiyo big left hook imepita. Kama ingenasa pengine ingekuwa ni usiku mwema.
Kabisa. Long kiss good night. Hii aliwahi kuitumia Mayweather kilichotokea hapa.
Ilikuwa ni kati yake dhidi ya Victor Ortiz.
Kabisa.
Victor Ortiz, protect yourself, protect yourself at all times.
Alimsumbua sana.
Kanuni inaelekeza hivyo.
Ndio.
Yeah.
Jilinde wakati wote wa pambano.
Yeye akataka kuweka fair game wakati watu wanatafuta rekodi za dunia.
Yeah.
Shabani Kaoneka.
Ngumi ya Mandonga inatoka mbali sana.
Hiyo kilumbilumbi.
Kilumbilumbi.
Naona Shaban Kaoneka anatafuta right hand kwa Karim Mandonga, yani anatafuta ngumi kali ya kidevu.
Hey.
Ila Mandonga amepiga right hand nzuri. Mandonga amezidi kuwasha.
Mandonga moto umewaka.
Mandonga anaenda na beat ya mashabiki.
Biti ikiwa nzuri anawaka tu.
Na ikiwa nzuri naye anawaka. Yes.
Kama unacheza blues twende reggae, shughuli inakwenda. Refa anaona sasa hii inapoteza muda sana, inabidi msogee. Anapeleka ngumi Shaban Kaoneka, anapeleka tena nyingine Shabani. Bado ulingo unateleza, kwa maana kwamba viatu, sina maana ya kusema ulingo, viatu vya vinatoka kwenye canvas pale. Ni Adidas dhidi ya Everest. Sukuma ngumi nyingine pale, bado anashikana. Timing hii sekunde kadhaa kabla ya raundi haijamalizika, bado anasukumana. Oh, amewahi mapema. Na Mandonga yuko faster, akiona ngumi inanichanganya anakuwahi.
Na ilikuwa ni right nzuri sana ambayo yes.
Ingekuwa na follow up ingekuwa balaa
Na Mandonga alikuwa mjanja, akaondoa hayo mazingira ya Kaoneka kufanya follow up kwa kukumbatia. Kama angempa space Kaoneka, pengine angeweza kufanya follow up na kuconnect punch nyingine.
kabisa. Sekunde 8 hizo. Mandonga haachii kabisa kuwe kuna ngumi ya pili.
Mwisho wa raundi ya tano
Hataki kabisa hiyo ngumi ya pili iweze kuingia pale ndani.
sita
Naam, Choki, najua utaongea itapumzika na nini, lakini ndio kweli, ndio
kwa
Yeah.
ngumi ambayo tunaiangalia ambayo kwangu mimi ni exhibition.
Yeah, kabisa.
Sioni kama ni ngumi ya kila mmoja anataka kushinda.
Yeah, kabisa.
Lakini tunapokwenda unahisi tunaweza kukaa na lolote, kwa maana ya kwamba hiki ambacho tunakiona kikabadilika
Kumbuka kwamba usiku huu
Yeah.
na tukaja tukaona
wakiwa wanashirikiana na ya mwisho.
Vile vitu vya kiufundi kwa kona zote mbili. Sasa sijajua kona zao kwamba ndo uwezo ulipoishia wa kuwaelekeza mabondia hao au la, lakini ngoja tuone hii raundi ya sita kwa mabondia hao wakongwe.
haya. Naona amefanya counter pale Shabani, Mandonga akachomoka, bado tena amechomoka. Mandonga alikuwa mwepesi katika kuziona, amekuwa snake, anapiga jab Mandonga.
Left hook imepita.
Imepita mara ya tatu.
Yes, na moja kati ya mambo ambayo of course lazima tuzungumze kama improvement kwa Mandonga ni kwenye hizo head movements.
Nilihisi ganzi kama imetokea, lakini bado Karim Mandonga yuko stable. Karim Mandonga, refari Makaranga Riza anamwambia bwana mwanangu pole sana, tuendelee tena.
Nice.
Oh, ya, hiyo ngoma ilikuwa imekubali, Mandonga anaituliza ngoma imekubali.
Nice right hand. Yeah.
Ameweza kuituliza kwa sababu Kaoneka amepiga counter ya kulia nzuri sana, counter nzuri sana ambayo Mandonga kuitarajia na ilikuwa ina nguvu.
Yeah. Yeah.
Anaonyesha kwamba bado niko fiti, anatoka Mandonga.
Na ameweza kuipiga vizuri, maana ameanza na body punch na kupandishia right hand juu. Kwa zote zime land, lakini Mandonga ameweza kutumia uzoefu wake wa kusave na kumshika imadi kuweza kurecover kwa haraka zaidi.
Inaelekea mafunzo aliyopata kwa Mada Maugo haya. Mada ni mtaalamu sana wa hizi kitu. Unaweza ukasema unampiga knockout lakini ukakuta umemaliza raundi 12. Yeye ana mbinu zake. Shaban Kaoneka na anaikimbia sana hii right ambayo ni strength ya Shaban Kaoneka. Ni pale pale ambapo anarudi. Kaoneka naye anagundua ujanja huu. Seconds hizo zibakia, Mandonga anasema hapana. Na ukitaka kumjua Mandonga katika hii sasa, sinaisha, nenda kasikia interview yake. Utasikia kitu ambacho well, hiyo ndio entertainment.
Na mara nyingine unaweza ukaweka mbwembwe ukakutana na ngumi unadondoka chini. Mbwembwe ikakupeleka chini moja kwa moja. Sasa hii imekuwa ni ngumi ambayo sasa ni comedy, ni Charlie Chaplin huyu ndani. Naona watu wangu hapa wakujambua choki na Aida na wamebakia kucheka tu. Waliolipa hela yao. Well, game imekwisha.
Mwisho wa pambano.
Sasa angalia vituko vya Mandonga sasa.
Kwenda kuchukua walikuwa Masud Kova ambaye ni mkurugenzi kutokea pale Cops Security ambao pia wanasimamia
Shabani Kaoneka yeye anapiga saluti, lakini unataraji Mandonga ataongea nini kwenye interview na Ngoda? Neno lake la kwanza litakuwa nini?
Kwamba amempiga vibaya mno Kaoneka.
ulinzi humu ndani. Asante sana DJ.
Leo hajasikia. Nilisema mimi Mandonga anataka kucheza sasa zile anasema za vituko, lakini let me be honest, I'll be honest, sitaki kuwa muongo.
Yeah.
Matarajio yalikuwa ni kwamba ulingo ucheze, sio kucheza kwa kugusana.
Kabisa.
Unajua unaweza ukakaa, kuna nyakati Aidan, kuna kitu kinaitwa match fixing. Mandonga yeye kwa sababu hajadondoka hana wasiwasi wowote ule kwa yale ambayo yanaenda kujili hapo. Haya
Judge namba 1, Judge Kulwa Makalanga, yeye ametoa pointi 50, kumradhi. Judge namba 1, Judge Mohamed Mganza, yeye ametoa point 55 kwa 59. Judge namba 2, Judge Said Chaku, yeye ametoa point 56 kwa 58. Judge namba 3, Judge Omari Yazidu, yeye ametoa point 55 kwa 59, ambapo hii ni unanimous decision. Mshindi wetu kutokea nyanja za juu kusini sio mwingine bali ni Shaban Kaoneka.
Aidan, hiki ndio ambacho nilikuwa nakitegemea kwamba vitatoka vitu kwa mwishoni.
Yeah.
Lakini sina kikubwa ninachokisubiri zaidi ya mahojiano ambayo yatafanywa na Ramadhan Haruna Ngoda kuweza kusikia
Makofi mengi sana kwao kwa kuonyesha sportsmanship na kufurahi kwa pamoja, ingawa mmoja akapoteza, lakini wote wako sawa.